Baada ya bunge la taifa kupitisha hoja ya kutaka kusimamishwa kazi kwa mwenyekiti wa tume ya kukabiliana na ufisadi Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino siku ya Jumatano, Rais Uhuru Kenyatta amewasimamisha kazi wawili hao mara moja. Hatua hiyo ni hatua ya kwanza taratibu za kuwatimua wawili hao kutoka EACC. Hii inamaanisha kuwa rais sasa atahitajika kisheria kubuni jopo maalum la kuchunguza mienendo ya makamishna hao.
They generally accuse the chairperson of poor leadership style, leading to low staff morale, a lot of falsehoods circulating in the press about senior management, some of which may be originating from the commission.
Jopo hilo linatarajiwa kutumia muda wa siku 30 kutoa ripoti na mapendekezo kuhusiana na mienendo ya makamishna hao kwa rais kuchukua hatua dhidi yao. Lakini shirika la Transparency International linasema kuwa hatua hiyo itaathiri utendakazi wa EACC kama tume na hata kuhujumu kukamilishwa kwa kesi na kashfa zilizoanza kushughulikiwa.
Measures should be speedily put in place to secure the cases under investigation and ensure they are probed to logical conclusion and successfully prosecuted. These cases should be handed over to the Office of the Director of Public Prosecutions during the probe on the suspended commissioners.
Ikiwa Matemu na Keino watatimuliwa, itakuwa mara ya nne kwa makamishna wa tume hiyo kuondolewa baada ya makamishna wengine wa miaka ya awali kujipata katika hali kama hiyo.
Without commissioners, the Secretariat of the EACC cannot be called the Commission, and the work that they do could be challenged legally in a court of law. The urgent measures that we would like put in place is first for the Attorney General to advise on the legal position and to advise on how or what measures have been put in place to ensure that active files at the EACC are not jeopardized.
Hayo yanafanyika wakati ambapo EACC iko katika harakati za kuchunguza mawaziri watano waliosimamishwa kazi kutokana na kashfa za ufisadi miongoni mwa maafisa wengine wakuu katika serikali ya taifa na ya kaunti. Vincent Odur, QTV.